Bado tuko kwenye wiki ya kuelekea kilele cha siku ya sheria duniani ambayo tutaadhimisha rasmi tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2024. IAA TV tumefika hapa mahakama ya mwanzo ya wilaya ya Arusha mjini maarufu kama Maromboso, na tunakutana na baadhi ya wadau ambao wako hapa kuhakikisha kwamba wanajaribu kuweka mazingira mazuri kuhakikisha kwamba siku ya sheria duniani inaenda kuadhimishwa na wananchi wanaendelea kupata maelekezo au wanaendelea kupata elimu kuhusiana na masuala mazima ya sheria. Nimepata nafasi ya kukutana na mwanasheria wa jeshi la magereza mkoa wa Arusha, lakini pia ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la magereza Omari Hussein Njuga. Niko naye hapa kuhakikisha kwamba tunaenda kuzungumza mawili matatu kuelekea siku ya sheria duniani. Mr. Hussein, Afisa Hussein, mambo vipi?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu.
Arusha naona ni hali fulani hivi ya kamvua mvua baridi.
Ni kweli, kwa neema za Mungu tunamshukuru.
Kuna watu wengine hawapati kabisa hii hali ya hewa, jua linaendelea kuwa kali.
Tumshukuru Mungu kwenye hilo.
Okay, sawa. Tunazungumzia wiki ya kuelekea maadhimisho ya siku ya sheria duniani. Kama jeshi la magereza, kwanza mna mikakati gani kuhakikisha kwamba siku hii pia na nyinyi mnaipa uzito kwa kiasi kikubwa?
Naam, ni kweli ikiwa tunaelekea kwenye maadhimisho ya wiki ya sheria, sisi kama jeshi la magereza tumejipanga kuadhimisha siku hiyo ama hii wiki ya sheria kwenye upande wa kutoa elimu. Wajua raia wengi wa Tanzania kwa wingi wao, ama kama sio wengi basi wachache, hawafahamu nini maana ya mfungwa na vile vile kutofautisha kazi za mfungwa. Wengi wanachukulia kwamba kama akiletwa magereza basi ni sehemu ya kufanyiwa ukatili. Hawajui kwamba kuna elimu wanapewa ili wakitoka wawe raia wema. Kwa hiyo tuko hapa kuadhimisha, kutoa elimu nini maana ya mfungwa, kazi za mfungwa, wajibu wa askari kwa mfungwa na haki za mfungwa.
Kuna baadhi ya watu wakiwaona wafungwa the way ambavyo maisha yao wanaoishi, kwa sababu tunaona huwa wanapelekwa kwenye taasisi mbalimbali, wanaona ni kama watu ambao wana maisha magumu sana kutokana na the way ambavyo labda wanavyoona wanavyotembea, kazi wanazozifanya, lakini pia na yale majukumu ambayo huwa mnawapatia kama jeshi la magereza. Leo tuko na wewe hapa, tuambie maisha ya wafungwa wanaishi kama watu wengine tu kawaida, au kuna namna ambavyo kuna mazingira magumu kama ambavyo watu huwa wanazungumza na kuona kwamba yawezekana wanaishi hivyo?
Ni kweli unaposema kwamba wafungwa wanaishi kama watu wengine wa kawaida, hapana. Huwezi kusema anaishi kama watu wengine wa kawaida, kwa sababu mtu mwingine wa kawaida ataishi nyumbani kwake na familia yake atajipangia. Ila mfungwa, ambapo kwa sasa tumetoka ama tunakwenda kutoa neno mfungwa, tunasema mwanafunzi. Ndio maana tumeleta kitu kinaitwa sayansi ya urekebishaji ambayo inatolewa pale kwenye chuo cha Ukonga Dar es Salaam. Mimi pia nikiwa ni mwalimu wa hiyo sayansi ya urekebishaji, kwamba tunatoa ile dhana ya mfungwa akija kufanya kazi ngumu ambayo ilikuwa ni kipindi cha ukoloni. Baada ya ukoloni, basi jeshi la magereza kwa kupitia serikali, kikiwa ni chombo cha serikali, kina transform kutoka kwenye zile njia ambazo walikuwa wakifundishwa wafungwa hawa kuja kwenye njia za kisasa. Sasa vile kuweza kutofautisha kwamba mfungwa anaishi maisha gani. Ni kweli mfungwa ni mfungwa, kwa sababu yuko pale ameikosea jamii nje, ameletwa kuja kurekebishwa ili akitoka awe raia mwema. Sasa kwenye hizo njia za urekebishaji ziko za aina tofauti tofauti. Cha kwanza ndio kama hivyo ulivyokuwa unasema kwamba anaishi kama raia wa kawaida. Hapana, hawezi kuishi kama raia wa kawaida. Anakuja pale anaishi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu ambazo zitamuongoza ili akitoka awe raia mwema.
Tunafahamu ni mwanasheria na kuna sheria ambazo zinaongoza wafungwa pia. Ningetamani kujua kwa mujibu wa sheria huwa tunaona wafungwa kuna kipindi ambacho wanaachiwa huru, aidha kama ni tamko kutoka labda kwa Mheshimiwa Rais na kwa watu wengine, au kutokana na kipindi ambacho kuna kitu kinafanyika. Ungetupitisha kidogo, sheria inazungumza vipi kwenye kumwachia mfungwa? Ni mfungwa yote ambaye anaweza kuachiwa huru au inategemea na situation au na kosa alilolifanya, au kwa mujibu wa sheria tunazungumza vipi?
Uzuri umeongea vizuri sana, umeanza kwa kujibu wewe mwenyewe vizuri sana, bila shaka umepitia, unaelewa. Ni kweli huwezi kusema kila kosa mfungwa anaachiwa, hapana. Kila mwaka kuna utaratibu, mnapokea maelekezo kutoka ofisi ya Rais Rais amependelea mwaka huu kuachia wafungwa ili atupunguzie mzigo na wao waende wakaisaidia jamii na kupunguzia mzigo serikali. Kwa hiyo tunapokea maelekezo kutoka ofisi ya Rais ikituelekeza kwamba tutaachia kwa masharti haya na haya ambayo ni siri kwanza. Mkisha yapokea mnaangalia, je, mna watu wenye vigezo kwa kipindi hicho, ndipo mnafanya utaratibu wa kuachia. Kwa sio makosa yote unaweza kuwaachia, hapana. Inategemea huo mwaka Mheshimiwa Rais imempendezaje. Kwa kituma huo waraka wake tunaupokea, tunaufanya uchunguzi kwa siri, tunaona hawa wanafaa, mnafanya utaratibu huo, basi baadaye mnapeleka ni hatua, mnapeleka mpaka inamfikia Mheshimiwa Rais, anajiridhisha na yeye kwa kupitia vyombo vyake, anaona ni kweli hawa wanastahili kwenye hayo.
Tumalize mwanasheria lakini pia afisa kutoka jeshi la magereza. Tunajua magereza mnaishi na watu ambao yawezekana mtaani wameshindikana kabisa. Mpaka wanaletwa pale, manake kuna makosa mengi sana ambayo wanakuwa wameyafanya. Wengine yawezekana hata kwenye masuala mazima ya afya ya akili hawako vizuri pia, kutokana na vitu vingi ambavyo wamevifanya na kubadilisha mazingira ya kuishi. Mnahakikisha vipi mnaishi nao kwenye yale mazingira ambayo hawawezi wakapata labda changamoto yoyote according to maisha yao waliokuwa wanaishi mtaani, lakini pia na wale watu ambao wanakuwa ni vigumu sana kuwabadilisha, mnatumia njia gani kuhakikisha kwamba wanaenda kwenye mstari na kila kitu kinakuwa sawa?
Asante mtangazaji, nimependa maswali yako uko vizuri. Ni kweli kabisa. Lakini pia uelewe kwamba sisi hatupokei moja kwa moja mtu ambaye ana tatizo la akili. Sasa wewe mzazi kweli unamwona mtoto huyu ana tatizo la afya ya akili, unamleta gerezani?
Kuna mtu ambaye anaweza akapata hilo tatizo akifika gerezani, kwa sababu maisha aliyokuwa anaishi mtaani ni tofauti na maisha ambayo anaenda kuishi akiwa gerezani.
Vizuri sana, ni kweli kabisa. Sasa twende. Ni kweli tunao wanafunzi hao ambao wana matatizo ya afya ya akili. Lakini huyo mtu kwanza anatakiwa iwe imethibitika gerezani kwamba huyu mtu ana tatizo la afya ya akili. Kwa sababu kama mtu ana tatizo la afya ya akili nje, sisi tunampokeaje? Lakini akiwa na vyeti ameonekana kwamba tatizo lake hili pia ni mkorofi, anahatarisha usalama wa raia nje, akaonekana hili kosa lake linamstahili kwenda magereza, hakimu akajiridhisha akamleta, sisi tutampokea, tutafuata taratibu zetu. Halafu tunazo hospitali za jeshi ambazo zinawapokea hao wanafunzi kama atakuwa amehukumiwa ama atakuwa ni mahabusu. Tunayo hospitali yetu ya Mirembe pale Dodoma upande wa magereza, wanawapokea kwa kushirikiana na ofisi za serikali na hospitali za serikali. Mtu huyu atapata matibabu ya afya ya akili na anatoka ni mzima. Lakini vile vile pia mtu akiugua gerezani
Hapo nataka nizungumze kwa wale ambao wanapata hizi changamoto wakiwa kule kule gerezani, mnafanya nini?
Aha, akiugua pale pale gerezani, tunayo hospitali ya serikali Mount Meru kwa mkoa wa Arusha, wana kitengo kizuri sana cha afya ya akili. Wapo walimu wazuri sana pale ambao wanamwatendi mtu kuanzia anaanza na mpaka anapona. Na sio hilo tu la mtu anapata afya ya akili akiwa ameingia gerezani. Mwingine anakuja alikuwa amefanya matatizo yake, mfano anaotumia dawa za kulevya, wanakuja pale ndani tuna zahanati, wanapata dawa, wanapata ushauri na saha, hata wa magonjwa mengine wanapata ushauri na saha, tunawapeleka Mount Meru na sehemu zingine ambazo zitachukua jukumu hilo ambalo umeona huyu mtu lina msibu. Bado mitaala yetu inaendelea kubadilika kidogo kidogo. Kumbuka sheria zetu nyingi zimetungwa kwa lugha ya Kiingereza na baadhi zipo za Kiswahili. Kwa bado jeshi la magereza linaendelea kufanya marekebisho ya sheria na kanuni ili tupate kuleta wanafunzi. Lakini sasa kutokana na wiki hii ya maadhimisho ya wiki ya sheria, ndugu mwandishi umeuliza swali kwamba tunaendana vipi na mwendo wa sayansi na teknolojia kuwatoa hawa wanafunzi ambao wameingia wakiwa wana ujuzi au ambao wanakuwa hawana ujuzi. Ni kweli kabisa tunapokea wanafunzi wenye ujuzi mbalimbali. Wapo wanaoingia na taaluma zao za sheria, wapo wanaoingia na taaluma za madaktari, wapo wanaoingia na taaluma za uhandisi na taaluma zingine mbalimbali. Sasa wakiingia na taaluma hizo, mfano kwenye jeshi la magereza mkoa wa Arusha chini ya kamishina wetu Felchesmi Massawe NDC ameweka miundo mbinu mizuri. Mfano kwa hawa ambao wataingia na taaluma za tuchukue useremala, tuna kiwanda cha fanicha kizuri sana ukikitembelea pale ESO.
Kiko chini ya jeshi la magereza.
Ndiyo, kiko chini ya jeshi la magereza pale. Tunatengeneza fanicha bora sana.
Na hata ukitembelea katika mabanda yetu kule TBA utaona furniture ambazo wametengeneza wanafunzi hao kwa kufundishwa na walimu. Kwa wale ambao wameingia hawana taaluma, wanafundishwa taaluma hiyo na walimu wao ambao ndio hao askari. Lakini pia aliyeingia na taaluma anashirikiana na walimu wao ambao ndio hao askari kwa transform hiyo taaluma yake, tunasaidiana, tunabadilishana mawazo. Kwa anakuwa mfungwa sio adui kwa askari ama ofisa, lakini vile vile walimu hao ambao ndio hao askari wanakuwa sio maadui kwa wanafunzi wale. Vile vile wale walioingia na taaluma za udaktari, pale ndani tuna zahanati kubwa na nzuri sana ambayo tunapata dawa kutoka serikalini na jeshi la magereza lenyewe chini ya kamishina wetu wanatusaidia kuleta madawa. Kwa kama mtu ameingia na taaluma ya udaktari, yeye anaingia pale anatusaidia pia, anatoa ushauri kwa kushirikiana na walimu. Ushauri huo unakwenda kwa askari pamoja na wanafunzi wenzie. Kwa hiyo kwenye taaluma tunasaidiana kwenye nyanja hizo.
Tumalize kwa kuwaambia wananchi chochote kuelekea siku ya kilele cha wiki ya sheria ambayo itakuwa ni tarehe 3 mwezi Februari 2025. Kama mkaguzi msaidizi wa jeshi la magereza lakini pia mwanasheria, una lipi la kuambia wananchi?
Mimi napenda kuambia wakazi wa jiji la Arusha watembelee banda letu, waje wawaone maofficers askari waliopo, elimu juu ya jeshi la magereza, shughuli tunazofanya. Itakuwa ni nzuri sana kwa kweli.